Inatembea kila mahali popote ulimwenguni,
I know it's everywhere we are going,
hata kwa mitandao pia.
even on the podiums as well, on the social media.
Injili tunajaribu kuisambaza.
The gospel, we always spread it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa majina naitwa Simon Thomas,
My name is Simon Thomas.
ya mimi naishi hapo Red Bank,
I live in Redbank Plains
pia nahudumia ndani ya church hapa Brisbane, nikiwa chini ya uongozi ya baraza la wazee
Pentecostal Church here in Brisbane. I'm under the elders
kama vile Pastor Mapenzi pale na mchungaji wetu Pastor Leo
as Pastor Mapenzi there and our Pastor Leon
na wengine wote tunaungana pale.
and all the others were together there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pia nashukuru Mungu kwa kuona siku ya leo tumepata kibali kuwa mahali hapa,
I thank the Lord for seeing today we have been given the authority to be here today.
na shukrani kwa baraza la wazee wa Agape kwa kuona siku ya leo wametukubalia tuwe kwenye madhabahu hii.
I thank the elders as well of Agape for seeing today they have accepted us to be here on this podium.
Mungu abariki sana baraza la wazee.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bila
Deuteronomy.
ya mstari wake wa kwanza
It's going to read Deuteronomy 1
hadi 9.
till 6.
Yule amekuwa tayari atusomee kwa kuokoa muda. Kumbukumbu la Torati 28 sura yake ya kwanza, 28 na verse yake ya kwanza
Deuteronomy 29 and verse 1.
mpaka 9.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia
Ndiyo mstari wake wa kwanza.
mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9.
Ndiyo
Bwana Yesu asifiwe. Na kufuata amri zake zote zinazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia. 2. Baraka hizi zote zitakuja juu yako na kukupa kama ukimtii Bwana Mungu wako. 3. Utabarikiwa mji na utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na mazao ya nchi yako na wanyama wako wachanga wa kufugwa, yaani ndama wa makundi yako na ng'ombe na wanakondoo wa makundi yako. Kapu lako la vyombo vyako vya kukandia vitandarikiwa. 6.
utabarikiwa.
Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. 7. Bwana atasababisha adui wainukao dhidi yako kushindwa mbele yako. Watakujia kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. 8. Bwana ataagiza baraka juu ya ghala zako na juu ya kila kitu utakachogusa kwa mkono wako. Bwana Mungu wako atakubariki katika nchi anayokupa. 9. 9 ndo mwisho.
Ndiyo.
Bwana atakufanya kuwa taifa lake takatifu kama alivyokuahidi kwa kiapo, kama ukishika maagizo ya Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Hapa kwangu inasema hivi mstari wa 9, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake
Here it says for me, God is going to
kama alivyokuapia leo. Bwana Yesu atusaidie.
praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tutakuwa na muda mchache tu
We'll have a small time only
ili kuhimizana katika safari ya kwenda mbinguni,
so that we can help each other on the journey to go to heaven.
maana neno la Mungu linasema hivi, neno ni uzima.
Because the Word of God says, the Word is strength.
Bwana atusaidie.
Praise our Lord.
Neno ni uzima.
The word is strength.
Tunaweza tukapata magari,
You can receive cars.
tunaweza tukapata maisha mazuri, tunatembelea gari za heshima, lakini kama neno la Mungu alimo ndani yako, Heshima unayo ni ya bure.
You can have a good life. We can be walking with respect. But if the word of God is not with us, that is not in us, The respect you have is useless.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Kama neno la Mungu alimo ndani yako, heshima utajulikana wanadamu itakuwa ni bure.
If the word of God is in you, the respect you'll be known, it will be useless.
Mwandishi wa kitabu hiki ni Musa.
The writer of this book is Moses.
Hapa tunasikia habari ya kumbukumbu la Torati.
Here we read the news of Deuteronomy.
Kumbukumbu ni nini?
What is this?
Aiza Torati ni nini?
What is this word, Deuteronomy?
Tukisikia habari ya Torati,
If we look at the news of Torati, Torati is a rule, it's a law.
Torati ni sheria. Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Haya maneno tunasoma hapa ni maneno ambayo yanaongelea sheria.
These words that we are reading here, they are words that talk about law.
Mungu akamwambia Musa hivi.
God told Moses, praise our God.
Bwana Yesu atusaidie. Tunasikia kichwa kinasema hivi, kutii sauti ya Mungu.
We can look, the head says, listening to the voice of God.
Hiyo ndiyo somo letu la leo.
That is our verse, the word of today.
Ukifika nyumbani, mtu akikuuliza mmefundishwa nini leo, mwambie tumefundishwa kutii sauti ya Mungu.
If you go home, if someone asks you, what were you taught today? You tell them we were taught to obey the voice of God.
Samueli akamwambia Sauli hivi,
Samuel told Samuel this,
aseme kutii ni bora kuliko dhabihu,
obeying is useless without,
kwa kuwa umelikataa neno la Mungu.
because you refuse the word of God.
Mbingu zimeniambia hivi, zimekukataa usiwe mfalme wa Israeli.
The heavens told me they have refused you to be the king of Israel.
Wakati Sauli aliposikia habari ya kukataliwa, kweli alilia kwa uchungu.
When Samuel heard the news of this, he cried.
Wakati ulikuwa mfalme unatawala miliki za nchi, kisha uambiliwe hivi, mbingu zimekukataa.
When you were king, you were reigning every country. And then you're told this, the heavens have refused you.
Sijui kama niko mchungaji, niko kiongozi wa mji, kisha usikie ujumbe umekuja.
I don't know if I'm a pastor or a leader of a village, and you're told that this news came to you.
Mungu akisema hivi, kuanzia leo ameuponda ufalme wako,
God said, starting from today, He has stepped on your kingdom.
ameukanyaga.
He has stepped on it.
Na hapo ndipo ulikuwa ukipata supu, ukipata supu ndipo ulikuwa ukipata heshima, alafu ambiliwa umekataliwa.
And that is where if you get the soup, if you get the respect, and then you hear that you've been refused or declined, I know that it will be a big funeral.
Najua itakuwa ni kilio kizito sana. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Sauli akakosa ufalme kwa sababu ya kutokutii.
Saul did not receive this kingdom because he did not obey.
Mungu anamwambia hivi, wewe ndo angamiza Waamaleki wote,
God was telling him, go and destroy the Amalekians.
wala usiache mtu yeyote, kwa kuwa wamewatendea watu wangu uhuni wakati walipokuwa wakitoka Misri.
Do not leave anyone, because they did my people wrong. When they came from Egypt, go to Amaleki, destroy everything there.
Kwa hiyo uende katika mji wa Amaleki, angamiza kila kitu chochote, na mtoto simuache, au mwanamke mwanaume, na vifugo vyote, uende karibu.
Don't even leave a child, not even a woman or a man. Don't leave anyone. Go.
Wakati alipofika katika mji, kikweli akajaribu, lakini akaacha ufalme wa hiyo mji hai, na akachagua vifugo vilivyonona, akasema hivi inastahili, hatutaviua.
When he got there to that village, he was destroyed. He was shocked. But he left his kingdom, see, and he chose, he said, it's not able for me to kill.
Akapinga sauti ya Mungu.
He went against the word of God.
Sauti inamwambia uende ukaharibu, akashindwa kuharibu.
The voice said, go and destroy. He was not able to destroy.
Hasira ya Mungu ikawaka juu yake.
The wrath of God came upon him.
Ni kusema hivi, kutii inaweza ikashinda mafanikio yote unaweza ukayapata ya kimwili.
It's to say this, to obey. It can go over everything.
Kusikia inaweza ikakusaidia, inakuvusha mahali ambapo hauwezi ukavuka.
To listen. It can help you. It can take you somewhere where you cannot even reach.
Huyu Mungu akamwambia Musa, uende ukawaambie wana wa Israeli, ukawaambie hivi, Bwana Mungu asema hivi, itakuwa mtakaposikiliza sauti ya Mungu wenu, sauti ya Mungu wenu kwa bidii,
This God told this Moses, go and tell the people of Israel, tell them this. God says this, it will be when you listen to the voice of God, the voice of your God, with
Wakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wala hawakukumbuka yuko wapi Mungu aliyetukomboa utumwani Misri.
They went behind his love. They did not remember where God was that saved us from that suffering land of Egypt.
Maana kule utumwani Biblia inasema ya kwamba waliteseka, walitumikishwa kama vile punda, lakini Mungu akawaonea huruma.
Because when we were there, the Bible says that they were suffering. They were working, they were being labored as animals. But God had sympathy for them.
Mungu akaandaa Musa na kumwambia Musa, uende, maana nimechoka na kuyavumilia mateso ya watu wangu, yale ambayo wanayapitia
God prepared Moses and told Moses, go, because I'm tired of having to experience. I'm tired of seeing this suffering. Go, and what they are going through is enough.
yametosha, jiandae.
Prepare yourself.
Wakakombolewa.
They were saved.
Walipofika mji mtakatifu wa Mungu, wakauchafua mji wa Mungu.
When they came to that promised land of God, they destroyed it. They dirtied it.
Waliabudu masanamu, walifanya ukahaba, walilewa, waliuana wao kwa wao, lakini Mungu hakuwaacha.
They worshipped statues. They did prostitution. They got alcoholic. They killed each other. But God did not leave them.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Mungu hakuwaacha.
God did not leave them.
Mungu hakuwaacha.
God did not leave them.
Mungu akamwambia huyo Musa, waambie wasikilize sauti yangu, maana wakisikiliza sauti yangu, mimi Mungu nitawaweka juu ya mataifa yote ya dunia, nitawatukuza juu ya mataifa yote ya ulimwengu, na baraka zote hizi nitawapatia.
God told Moses, tell them to listen to my voice. Because if they listen to my voice, I, God, am going to put them up on everything. I'm going to help them in everything they do in this world. And all the blessing this, I'm going to give it to them.
Mungu atuambie nini?
God, what did he tell them?
Mungu atupatie nini?
God, what do you want, will you give us?
Nimeona kazi ya Mungu iko rahisi sana, sio kama hizi kazi ambazo tunaenda umia kwa makampuni, migongo inavunjika, viuno vinavunjika, mifupa inauma.
I saw you the work of God is easy. It's not like this work we do. You go and work at a company. Your back is hurting. Your hips are hurting. Your bones are aching.
Sio kazi ya Mungu.
It's not the work of God.
Kazi ya Mungu haichokeshi, kazi ya Mungu haiumi wala haivunji mifupa wala migongo haivunjiki.
The work of God is not tiring. The work of God is not hard. It's not going to break your bones. It's not going to break your back.
Unatumika lakini uko imara tu, unatumika huko na santea mzuri, unatumika huko na afya mzuri, unatumika mwili wako na metameta,
You're working, but you're whole. You're complete. You're working, but you look good. You're working, but you're in health. You're working, but you look beautiful.
lakini sio kazi ya waulimwengu.
It's not a work of the world.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Aseme na baraka hizi zote zitawafuatilia.
I say all this blessing is coming for you.
Aseme nitabariki nyumba yako, mji wako utabarikiwa kupitia wewe, familia yako itabarikiwa kupitia wewe.
I'm going to bless your family. You're going to be blessed. Your whole village will be blessed. Your family will be blessed through you.
Aseme unapoingia na unapotoka, baraka ziko pamoja nawe.
When you go and when you leave, the blessing is there with you.
Aseme na uzao wako wote na mji wako wote na familia yako yote itabarikiwa ikiwa umekubali kusikiliza sauti ya Mungu.
He said, even your fertility, your generation, all of your future generations, all of your family will be blessed if you have accepted to listen to the voice of God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Nataka nikwambie habari moja hapo.
I want to tell you this one thing.
Katika sauti ya Mungu ndipo tunapokea ushindi.
In the voice of God, that is where we receive success.
Hauwezi ukashinda ulimwengu usipokubali sauti ya Mungu.
You're not able to succeed this world if you do not obey the word of God.
Hauwezi ukashinda dhambi usipokubali sauti ya Mungu.
You're not able to succeed your way out of sin if you do not obey the word of God.
Maana katika sauti ya Mungu ndipo tumeona ukombozi.
Because without the voice of God, that's where we see salvation.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Unakutana mtu anasikiliza sauti ya ndugu yake,
You see someone, they listen to the voice of their friend.
anasikiliza sauti ya mke wake, anasikiliza sauti ya mume wake, rafiki yangu alisema nini?
They listen to the voice of their wife. They listen to the voice of their husband. My friend said what?
Lakini wakati sauti ya Mungu ikisema, watu hawasikii.
But when the voice of God comes in, people don't listen.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God help us.
Watu hawasikii.
People do not listen.
Jina la Bwana libarikiwe.
God's name be blessed.
Watu hawageuki, watu hawabadiliki.
People do not change. People do not change.
Habari njema inahubiriwa kila siku.
You say that this is what you preach about all the time.
Asema enyi watu wa Mungu, geukeni, toke katika dhambi, tafuteni Mungu.
The people of God, change. Leave this sin. Find God.
Lakini watu hawasikii, watu hawaonyeki.
A lot of people do not listen. A lot of people do not see.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Ijapokuwa tunaimba, ijapokuwa tunahubiri, ijapokuwa tunaomba, lakini Mungu akiangalia, Mungu anapotutazama, akiangalia mwenendo na tabia, akiangalia misemi na akiangalia mawazo yetu, Mungu anaona ni utapeli tu.
If we are singing, if we are preaching, if we are praying, but if God looks at it all, God is watching us. He sees what you are doing. If he looks in our thoughts, God is just going to see nothing.
Hakuna vitu ambavyo tunafanya ndani ya kanisa, na kwa maana mahubiri yanahubiriwa, lakini watu hawabadiliki, matendo ya watu hayageuki.
There's nothing we are doing in church. And that's why preachings are preached, but people are not transforming. The words are not changing.
Bwana Yesu atuhurumie.
God help us.
Ndiyo kweli, hii ndiyo
It is true.
Ndio mateso na ghadhabu kubwa ambayo wana wa Israeli waliipata.
This is the struggle and big that the Israelites got.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Jina la Bwana libarikiwe.
The word of God be praised.
Lakini Mungu anakuhakikishia siri ya mafanikio, siri ya mafanikio, siri ya baraka, sio pengine, sio pengine.
But God is confirming the secret to success, the secret to blessing. It's not anywhere else. It's not anywhere else.
Siri ya mafanikio ipo katika hili neno la Mungu.
The secret to success is here in the Bible, in the scriptures that you are hearing, that you are hearing, and you're obeying, and you're doing the promise that God wants you to do.
Kubali kusikia, kubali kusikia na kutii na kuyafanya maagizo ambayo Mungu anataka uyafanye. Kubali kuyatembelea na kuyaheshimu.
Accept this way and respect this way.
Ndipo kuna heshima ya Mungu kwako na ndipo kuna kufunguliwa kwako.
That is how you receive the respect. And that is where you'll be open.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Kuna mtu mmoja akasema hivi, aseme wakati niliposoma kitabu cha Mathayo nikasikia anasema hivi, aseme aombaye atapewa na anayebisha atafunguliwa.
There's someone that said this. When I read the book of Matthew, I hear that it says this. The person that prays will receive. The person that knocks, the door will be opened.
Mbona nilianza omba lakini sijawahi kupewa?
I should have started praying, but I've never received.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Nataka nikuambie kitu kimoja.
I want to tell you this one thing.
Mungu akisema kitu kwa ajili ya maisha yako, lazima Mungu akifanye.
If God says something in your life, He must do it.
Na Mungu akiamua siku ya leo nitapandisha level yako, lazima level yako ipande.
And if God says even today, I'm going to increase your level, your level must go up.
Lakini ukiona level yako haipandi na ukiona maisha yako haigeuki, rafiki yangu, mama yangu, baba yangu, weka alama na ujiulize, ninatembea na Mungu namna gani?
But if you see your level is not going up, and if you see your life is not changing, my friend, my mother, this is a warning. You must ask yourself, how am I walking with God?
Maana jinsi mimi ninajua Mungu akisema hawezi akajipinga wala hawezi akabadilika, maana msimamo wake uko pale pale.
How I know God says He cannot go against it. He's not able to change because He's just in one spot.
Lakini kwa sababu ya kutokusikia, kwa sababu ya kutokusikia, na ndio maana kuna vitu vinaweza vikaendeka kwa maisha yako, lakini hapa Mungu anasema hivi, ukikubali tu, asema atawafanya wale wote maadui zako wote, wote ambao wanakuchimbia shimo za mauti, wale wote ambao wanakusagia meno, wale wote ambao wanakuinukia, anasema aseme siku ya leo atakwenda kuangamiza wote.
But because of not listening, you see there's things that can happen in your life. But here God says this, if you accept, He's going to make all of your enemies, all of them that are making holes for you, all of them that are dissing you, all the people that are going against you. He's saying today, He's going to come for them.
Aseme watakuja kwako kwa njia moja, lakini watakimbia kwa njia saba.
He's going to go one direction, but they will run in seven ways.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Watakimbia kwa njia saba wote maadui zako.
They will go in seven ways. All of your enemies.
Nataka nikuambie kitu kimoja.
I want to tell you this one thing.
Kikweli una maadui wengi wanaokuzunguruka na una wengi wanaokupiganisha vita.
Truly, there are a lot of enemies. And you have a lot that are trying to fight with you.
Wakati unataka uendelee, wao wanakurudisha nyuma.
When you want to continue, they want to push you back.
Wakati unataka ufanikiwe, wao wanakurudisha nyuma.
When you want to be blessed, they want to put you back.
Lakini Mungu anakuambia hivi, hao maadui wote sio kitu kwake, wala Mungu hawezi akashindwa na kuwapiga.
That is why God is telling you, all of these enemies, they are nothing to them. God is not going to, but He's telling you this.
Lakini anakuambia hivi, ukikubali tu,
If you accept only, all of them, He's going to make them go away.
wote atawapoteza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
God's name be blessed.
Bwana Yesu asifiwe. Aseme na ataiamuru baraka iwe juu yako.
He's going to put the blessing on you.
Chochote ambacho utagusa Mungu atakibariki.
Everything that you touch, God is going to bless.
Chochote ambacho utakifanya Mungu atakibariki, kama ukikubali wito wa Mungu.
Everything that you do, God is going to bless. If you accept,
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Sauti ya Mungu inakuja kwa sababu tumtumikie.
The voice of God is coming because so we can work for Him.
Sauti ya Mungu inakuja kwa sababu tugeuke, tubadilike.
The voice of God is coming so we can change, so we can transform.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Tunajulikana kwa watu, watu wanatujua, lakini kwa Mungu hatujulikani.
We know we are known by others. People know us. But to God, we're not known.
Kwa sababu yote ya nini?
Because why?
Kwa sababu njia zetu zimekuwa mbaya.
Because our ways are bad.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God help us.
Kwa hiyo kanisa la Mungu, tumtafute Mungu wa kweli.
For the church of God, let us find God, the true God.
Kama ni kuimba, tumwimbie Mungu wa kweli.
If it's singing, let us sing for God, the true God.
Kama ni kuhubiri, tumhubirie Mungu wa kweli.
If it's to preach, let us preach to Him.
Ni bure.
Just know that all of it will be useless.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Jina la Bwana libarikiwe.
The word of God be blessed.
Unakutana watu wa Mungu wanashiriki pamoja, wanahudumia pamoja, kiukweli tunawaona pamoja, lakini ndani ya roho wako nia mbili.
You find Christians, they are together. They are working together. We see truly they're together. But inside, in the heart, there are two ways.
Kila mtu yuko na mawazo yake, kila mtu yuko na hisia yake.
Everyone has their own thoughts. Everyone has their own mind.
Huyu akijidai mimi ni mimi.
I am myself.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God help us.
Hapa hatuwezi tukatembea na Mungu, lakini habari nakuletea ni hii: sikiliza sauti ya Mungu.
Here we cannot walk with God. But the news I want to bring to you is, listen to the voice of God.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Unaweza ukasikiliza ya mke wako, ndiyo inawezekana.
You can listen.
Unaweza ukasikiliza ya mume wako, ndiyo ni vizuri, lakini sauti ya Mungu iwe namba ya kwanza kwa maisha yako.
You can listen to your wife or husband. It's possible. It's good. But the voice of God, it must be the one thing in your life.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Sauti ya Mungu iwe kipaumbele kwa maisha yako, maana ukiyakubali na kuyaishi kweli, baraka zote alizisema atakupatia kabisa, wala hata kupatia nusu, kama jinsi ametamka hapa, na baraka hizi zote nitakupa wewe.
The voice of God, it should be the one thing in your life. Because if you accept and you live with it, all the blessing that He has promised for us, He's going to give it to you. He's not going to miss out. As we have read here, all these blessings, I will give it to you.
Jina la Bwana libarikiwe.
The word of God be blessed.
Na baraka hizi zote nitakupa wewe.
And all of these blessings, I'm going to give it to you.
Haleluya! Na baraka hizi zote nitakupatia.
And the blessings, all of this, I'm going to give it to you.
Wapendwa,
My loved ones.
kweli tunaweza tukaenda kwa wafumu,
Truly, we can go to the witchcraft.
tunaweza tukakimbilia kwa mairinzi, lakini hakujakuwa kitu.
We can go to all of the darkness, evil stuff. But we do not, that is nothing.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Vyote vipo ndani ya neno la Mungu.
Everything is within the scriptures.
Kubali kusikia, kubali kuonyeka, kubali kushuka, kubali kutii, ili Mungu aweze kutimiza kile kiapo ambacho aliapa ili akutimizie nacho.
You must accept it. Accept to be advised. Accept to humble yourself. Accept to obey. So that God can shake you up.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Kile kiapo ambacho alikuapia, kubali kusikia ili ukifikie, na Mungu atubariki.
The shoes that He promised you, listen to so that you can reach that covenant.
Amen.
And God bless us.